Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shamim binti Salum Abdallah, almaarufu kwa jina la kisanii naitwa Binti Salim Abdillah. Mimi safari yangu ya uimbaji, yani ilikuwa tangu nipo kipindi kile, yani makamu tu nilikuwa mdogo mdogo. Ilikuwa nyumbani nikikaa mara niimbe hichi, niimbe hichi, mpaka kuna kipindi mama yangu akawa ananiambia, wewe unaonekana utakuwa mwimbaji, kwa sababu kuna mama yangu mkubwa alikuwa anapenda sana kuimba, ila yeye ameshafariki. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa naimba, nikaambia mwisho wake nimemrithi. Wakawa wananiombea dua nimpate mtu wa kuweza kunisupport ili niweze kutimiza malengo yangu ya kuimba. Nikawa naendelea kusubiri, namshukuru Allah, akajitokeza shehe wangu Mudiru Ali, akaja kutuambia kwamba anataka watu wa kwenda kufanya, yani kuimba kasda. Nikamwambia mimi naweza, na akaniambia niimbe, nikaimba, akanikubali, tukawa tunafanya kazi pamoja ndio mpaka sasa hivi hivi, yani siamini mpaka nimefika hapa. Katika kasida zile tano tulizozitoa, naipenda sana Shukrani kwa Wakwe na Mawifi Zangu. Nilibahatika ndoa nikapata na nikaridhika kuitumikia, aliyenioa anajitambua, dini aijua kuifuatilia, pia hata yake familia, imani Mola kawajalia, kawajalia, siri yangu amenitunzia, nitunzia, mitihani alonijalia Mola jalia, nafsi ilidhoofika kwa mitihani yake, kote nilihangaika mimi nifurahike, nafsi ilidhoofika kwa mitihani yake, kote nilihangaika mimi nifurahike.
Wape shukurani wakwe na mawifi zangu, mimi sikose thamani, wamelinda siri yangu ya moyo.
Kwa mwenye imani kamili ya dini, ajua yakini siri za ndoani.
Siamini siri yangu mimi nakosa amani kwa hii mitihani.
Yalokutokea mumeo najua, ni mitihani tunaipitia. Mke wa nabia wetu Mama Sara kapata kadhia yamemtokea.
Nilibahatika ndoa nikapata na nikaridhika kuitumikia. Aliyenioa anajitambua, dini aijua kuifuatilia, pia hata yake familia, imani Mola kawajalia, kawajalia, siri yangu amenitunzia, nitunzia, mitihani alonijalia Mola jalia, nafsi ilidhoofika kwa mitihani yake, kote nilihangaika mimi nifurahike, nafsi ilidhoofika kwa mitihani yake, kote nilihangaika mimi nifurahike.
Yani kitu kilichonitia ujasiri kukubali kuact kama vile, kwa sababu yani lile jambo la kasda napenda pia, yani ukiangalia nafasi iliyokuwa pale, kwanza wenyewe tulivyokaa, yani kikundi tukajadili kwamba tuzungumzie kasda ya ndoa. Kwa hiyo kwenye ndoa ukiangalia pale hamna mwanamke ambaye hakuweza kumchukua eti tumwambie vitu, kwa sababu sasa hivi kila mtu lazima umlipe. Kwa hiyo tukaona mimi mwenyewe ni msichana na uwezo wa kuact kwamba mimi kama ndo mke, yeye ndo mume. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, nikakubali nikasema kwamba sawa, mimi nitaact kama mke, yeye ataact kama mume. Na ndio maana tukafanya vile. Ila watu wengi wanajua kwamba Na ndio maana sasa hivi nikikutana na watu wengi wananiambia kwamba mimi nimeolewa na yule mwenzangu, kumbe yani sio hivyo, ile ilikuwa ni act tu. Ya kwanza nadhihirisha furaha yangu ambayo ndo ilobeba albamu nzima, yani ndo jina la albamu, nadhihirisha furaha yangu. Ya pili na kuhusia mke wangu. Ya tatu shukrani kwa wakwe zangu. Ya nne ndoa ni zawadi. Ya tano ndoa ya binamu. Mimi kama mimi, yani nimefurahi sana kukutana na hichi kikundi ambacho ndo sasa hivi nipo cha Al Mubarak Islamic. Yani najisikia vizuri kwa sababu ninachoambiwa nisifanye huwa sikifanya hata siku moja. Ninachoambiwa nikifanye huwa nakifanya kwa sababu ninaona hichi ndo kinampendeza ustazi wangu. Kama kizuri nafanya, lakini kama kiwa kibaya hapana. Yani sasa hivi kiukweli sasa hivi najiona kama superstar. Najiona superstar. Na hata nyumbani kwetu pia, yani sasa hivi kila mtu ananiita superstar, superstar kwa sababu yani zamani nilikuwa ndio naimba. Nilikuwa naimba imba tu kawaida madrasa hivi tunaenda naimba kasda. Nilikuwa inaonekana tu kawaida, lakini sasa hivi mpaka naonekana kwenye TV hivi naimba. Yani sasa hivi naonekana superstar, naonekana nafanya kitu kizuri na nimeelimisha jamii kwa ile kasda. Malengo yangu ya baadaye nije kuwa mwimbaji kasda maarufu, nifahamike kila kona ya nchi, nifahamike. Hayo ndo malengo yangu na namuomba sana Mungu anisaidie. Kasida naimba kama ndo kazi yangu, sio kama burudani useme na waburudisha watu alafu mimi mwenyewe maadili yangu tofauti. Hapana, naimba kama ni kazi ambayo imetoka moyoni mwangu, kweli nimeamua nifanye jambo hili, na ndo maana naamua kuimba kasda ili nielimishe jamii na mimi mwenyewe pia niwe vizuri. So nielimishe jamii alafu mimi mwenyewe niwe mpotofu wa maadili. Mimi kama mimi nimekaa vizuri sana na wenzangu, yani sijanyanyaswa. Penye kosa ambako mimi najua mimi kabisa hapa nimefanya kosa, hata nikisema huwa nalikubali ile kosa, nitakasirika kwa sababu sipendi kusemwa mimi, ila najua kabisa hapa nimefanya kosa, kwa hiyo sijaonewa mimi kusemwa, huwa najua hivyo. Sijawahi kugombezwa eti si bila sababu nisemwe au ninyanyaswe kama hivyo. Kuanzia kwenye rekodi mpaka kwenye video, namshukuru Mungu tumeishi vizuri tu mpaka sasa hivi tupo vizuri. Mimi yani kwa haraka haraka kama mbili hivi ninazo changamoto. Ya kwanza kwenye rekodi tulikuwa tumeenda kipindi kile ndo tunaanza tena hapo, yani ndo kwanza naanza kufundisha kwa sababu nilikuwa sina mazoea na mambo yale, yani kuwekewa maiki kama hivi naimba, nawekewa yale manini sikioni, nilikuwa sina mazoea nayo. Basi kuna kipindi nikawa naimba kasda afu nakosea. Ustazi wangu alikuwa ananisema sana, inafika hatua mimi nalia, nakasirika, natoka kabisa katika modi ya kuimba. Naweza nikaenda pale nikaimba kwa hasira afu nikakosea, nikaambiwa kabisa wewe toka, kesho ndio utakuja kuimba. Kwa hiyo huwa nakasirika, natamani kulia. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwenye shooting, kipindi kile tuna shooting nyumbani kwetu, watu walikuwa wanasema wewe mnashangaa hapo mna shooting, alafu tena video mnakuja kutoa miaka 2 ijayo. Kwa hiyo hapo unakopo unamkatisha mtu tamaa. Mtu anakopo anaona mbona huyu ananiambia hivi, ina maana sijui niachane na masuala ya kasda kama mambo yenyewe ndo haya. Kwa mtu anajikuta mwingine tena anayependa kukata tamaa mapema huwa anasema ngoja niachane nayo kwa sababu mambo yenyewe ndo haya. Mtu unamkuta anaachana nayo. Mtu akimuuliza mtu mwingine, we mbona umeachana na kuimba? Ah, mtu mwenyewe kumbe kasda haitoki mwaka huu. Yaani anakopo hana subira, anashindwa kuvumilia kwamba aone kweli kwamba wanafanya hivi. Ila mimi sikuwa hivyo, namshukuru Mungu. Japokuwa nilikuwa nasemwa na nilikuwa watu wanaongea mambo kama hayo, ila nilikuwa naitikia tu sawa, hata ikitoka miaka 10 ijayo, ili mradi imetoka. Yaani ni hivyo yani. Hivyo vitu ndio vinasababisha mtu mpaka anasema mimi nataka kuimba lakini nimesikia hivi na hivi na hivi, basi bora nisiimbe. Kwa hiyo watu wanarudi nyuma, na washauri mje muimbe kasda. Kasda ukiimba wewe, hata kama mtu akikwambia oh, utakaa miaka 10, miaka 50, mwambie sawa miaka 50, lakini Unachokifanya kitaonekana tu, hata kama ikaa miaka 100. Msikate tamaa mapema. Nikiwa na simu yangu napenda sana kuangalia zile picha ambazo nilipiga wakati nipo kwenye shooting. Napenda sana kuziangalia, nazikumbuka, nazipenda sana. Yaani ni hivyo yani, sina hata kuelezea. FB naangalia tu, mfano nimejisikia tu kuingia FB naangalia tu watu walichokiweka pale, au mimi mwenyewe nikiwa nimeona jambo lolote au na picha yangu nataka kuiweka FB huwa naweka. Instagram situmii, natumia FB na WhatsApp. Nikiingia labda nimemwambia mama yangu, mama kuna kitu fulani nataka unitumie kwa njia ya WhatsApp, basi akinitumia nafungua WhatsApp naangalia tu hiyo. Hamna ambacho kitu ambacho hamwezi kukijua, hamna. Kweli kweli tena wote mnavijua. Najulikana kama mimi mpambaji wa stage. Hiyo ni kazi yangu ya upande wa pili. Najifundisha kuchora hina na namshukuru Mungu kidogo na idea. Pia nasuka watu. Hujui Mungu anakutoa na ipi. Huku umeshikilia kasda, huku unahangaikia sehemu nyingine. Unajua hata kasda usipotoka utatoka na kupamba. Kama kupamba usipotoka utatoka na kasda. Mungu lazima sehemu moja atakushikia. Alafa Abdallah. Napenda sana kasda zake. Anaimba vizuri sana. Yaani nikisikiza kasda yake, hey, yani huwa nasikia raha, nahisi kama inaniingia mpaka kwenye moyo jinsi anavyoimba. Namkubali sana. Napenda kupika wali na maharage. Napenda kupika chapati na rosti ya maini. Napenda kula wali na kisamvu. Natamani tungepata yani kufundishwa kuimba yani mashairi ya Kiarabu. Tuwe tunaimba yani kwa mashairi hata kama sio ya Kiarabu yote mwanzo mpaka mwisho, yawe ya Kiarabu na Kiswahili, lakini ya Kiarabu yawepo. Tupate mashairi yale tu. Yaani mimi ndio hicho kitu ambacho nakifikiria sana katika akili yangu na nakipenda. Tulikuwa tunatamani kufanya kazi na Sheikh Hafiz Kozi, ila tulikuwa tunawasiliana naye kipindi kile tunaenda studio kwa ajili ya kurekodi, kwa sababu kuna sauti alitakiwa akaeke, ila alikuwa anatuzungusha tu huku mara huku. Tukaona sawa basi, sisi wenyewe tunaweza, tumejitolea kwamba tunaweza. Yule tumetaka tu kumuita ili mradi, lakini sisi wenyewe tunaweza. Mtu akinijali na akinipenda pia na kunithamini, kujua yani umuhimu wangu, huwa nafurahi sana. Mtu ambaye mfitinishaji, fitna, yani sipendi fitna. Mfano mimi na mtu hapa tunakaa, tunapendana wenyewe, alafu kumbe mwenzangu anatoka anaenda huko pembeni, ananigeuka, anaongea mambo mabaya kunihusu mimi. Yaani kwa kama yani tuseme ndio mfitinishaji. Cha kwanza kabisa nitakachokiangalia kwa mwanaume atakayetaka mimi kunioa, awe Muislamu. Cha pili nitakachokiangalia maadili yake, namaanisha tabia, maadili yake. Je, mema yanaridhisha? Anaweza akawa Muislamu lakini akawa hana maadili mema, akawa mwizi au akawa yani tabia zake ambazo haziridhishi. Kwa hiyo nataka cha kwanza, yani hapo cha kwanza nitakuangalia dini yake awe Muislamu, cha pili nitaangalia tabia yake. Hata akiwa mwimba kasda lakini awe na maadili mema. Maana tulishaambiwa kwamba ukimtafuta mume mwema basi awe Muislamu. Hiyo ndio sheria ya kwanza, awe Muislamu. Afu awe na maadili yaliyokuwa mema, yani asiwe na maadili mabaya ambayo hayaridhishi jamii, watu wanamzungumzia vibaya. Nikiwa nyumbani napenda kupika, napenda nikae na familia yangu, tunaongea, tunafurahi. Yani napenda mimi ninachokiongea au kauli yangu ya mwisho kihivi, yani tulikuwa sisi wana Al Mubaraka Islamic Group tunaomba sapoti zenu kubwa sana, yani kubwa, mtu sapoti sisi hapa Al Mubaraka, sisi wa Tanzania, yani ni Watanzania wenzenu. Hata kama ikiwa watu wenyewe wanaotusapoti sisi, hata kama wakitoka nchi gani, sisi Pia ni binadamu kama wao, watusapoti. Hiyo ndo ninayoomba ya kwanza. Na pia cha pili ninachokiomba kwa wale ambao walioimba kasida alafu wakaishia njiani wakakata tamaa, naomba wasikate tamaa. Huwa mambo mazuri hayahitaji haraka. Kuwa na subira, uvumilie, mwisho wa siku Mungu atakuja kuona, kwa sababu Mungu huwa anataka chanzo tu. Ukishaonesha chanzo anakufungulia, unakuja nini, unafanikiwa. Ila ukiwa umekaa tu hivi eti unategemea Mungu atanipa, Mungu hakupi kwa staili hiyo. Huwa mwenyewe unajiongeza, halafu Mungu anakuja anakusaidia. Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nawaomba, mtu yoyote alikopa anataka kuliendeleza jambo lake asikate tamaa, alifanye kwa kusema mimi naweza, hata kama hawezi, lakini itabidi yani aseme mimi naweza na nafanya hichi kitu. Hata kama wakinunua watu wawili, CD zikiwa 500, wakinunua watu wawili inaridhisha, kwa sababu wamenunua watu wawili, huyu atamhadisia mwenzie CD ya fulani nzuri, CD ya fulani nzuri, CD ya fulani nzuri, atakuja kupata jina kwa CD ijayo, hata kama hiyo akikosa, kwa sababu sasa hivi waimba kasida wengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msikate tamaa.
Tuteke akili zetu tukapotea, zimepita siku tatu tangia mimi we kukuoa, hatujasikia watu maneno mabaya kuongelewa, wanakitafuta kitu midomo yao kueachia. Mke usije thubutu kuwapa mwanya wakaongea. Tabia za wakwe na mawifi naamini we unazijua, shetani usimpe nafasi, ndugu zangu mikuwachukia. Wanaweza kuletea chuki bila sababu kukuchukia, waweza ukapata bahati ukapendwa kwenye familia. Nakuhusia mke wangu,
Mwache aseme mwenyewe wasi yake alojaliwa na Mungu.
nakuhusia mke wangu,
Usione mwenyewe ni haki yake, una mengi ulimwengu.
nakuhusia mke wangu,
Mwache aseme mwenyewe wasi yake alojaliwa na Mungu.
nakuhusia mke wangu,
Usione mwenyewe ni haki yake, una mengi ulimwengu.
Tahadhari na mashoga wale wasojielewa, maana wapo wenye kheri na wengine wanafata umbea, na shughuli zisokwisha nyumba unaikimbia, kila wiki unatoka mitaani wamekuzoea, wanunua dera jipya kisha waenda kulitatua,